Unapokuwa na neno la Mungu na unataka likuzalie matunda, likupe matokeo kwenye maisha fulani, kinachomwangusha giant, jitu kwenye maisha yako, sio urefu wa kimo chako, sio muscles za mwili wako, ni muscles za neno la Mungu. Kuna watu fulani walienda vitani wakakutana na Wafilisti, ila yule kiongozi wao alikuwa ni mrefu mno. Biblia inasemaje? Alipochaguliwa kuongoza lile taifa, yule Sauli, Biblia inasema hakuna aliyekuwa mrefu kama yeye. Kwa jinsi nje alikuwa ni tall, lakini alipokutana na Goliath, alipokutana na jitu la Wafilisti, alikaa siku 40 amejificha, hawezi kutoa sauti, ananong'ona pangoni. Akaja kijana mmoja mdogo sana anaitwa Daudi. Alipofika pale akamtazama yule Goliath. Size ya Goliath haikumtisha kwa sababu ndani yake neno lina size kubwa kuliko size ya Goliath. Ndio maana unatakiwa utafakari neno la Mungu mpaka jambo unalotaka kulifanya liwe dogo kuliko uwezo ulionao ndani. Haijalishi hali inaonekana kwa nje, lakini ndani yako Mungu akiwa ni mkubwa kupitia ile neno, unapata ushindi ndani yake. Daudi alipomwona Goliath, aliposema mimi nitapigana naye, wakampa vifaa kwa jinsi ya mwili. Alipotembea akaona, akasema hivi sijavifanyia mazoezi, akavivua, akaenda yeye na utaalamu aliokuwa nao wa neno la Mungu. Biblia inasemaje? Akachukua mawe matano akaweka kwenye kombeo. Hilo ni agano la kale. Maana nini? Alichukua maandiko, alikuwa na maandiko fulani matano ndani ya moyo wake ambao anasema kwa haya nitamwangusha Goliath, kwa haya nitawapa Israeli ushindi, kwa haya nitapata matokeo ninayopata. Na akatamka. Kumbuka nimekuambia usipotamka kwa kinywa chako hautaona matokeo. Akamfuata Goliath akamwambia Goliath, siku ya leo kichwa chako nitakikata na ndege watakula nyama mwili wako. Na ni kitu kile kile ambacho Mungu alikitumia, akasema nitakukata kichwa. Akachukua mawe matano. Alikuwa na maandiko fulani ndani ya moyo wake ambayo ameweka ndani ya moyo wake. Watu wanapigana na Goliath. Hakupigana na Goliath kutoka kwenye experience ya nje, alipigana na Goliath kutoka kwenye experience ya ndani, kutoka kwenye neno alilokuwa nalo ndani. Akazungusha kombeo akampiga Goliath. Sikia, neno la Mungu lina address. Lilienda kwa Goliath aliyekuwa ana ngao, aliyekuwa ana silaha, amevaa kofia ya shaba imefunika kila eneo, ila neno lina address. Likatafuta mahali ambapo naweza nikapita nikampiga Goliath na akaanguka. Ili nini? Ili kutimiza maneno ambayo Daudi ameshasema kwamba inabidi akatwe kichwa na ndege wa angani wale nyama ya mwili wake. Na ikaenda the same kama alivyokuwa ametamka. Kwa nini Daudi kijana mdogo hakumwogopa Goliath? Sababu ndani yake ana Mungu ambaye ni mkubwa. Aishatafakari, mtafakari Mungu katika ukuu wake. Ndio maana akasema kwamba nilipambana na simba na dubu nikamnyang'anya kondoo kwenye kinywa chake. Huyu Mfilisti hata nishinda. Wale walikuwa wamepiga mazoezi miaka na miaka ambao ni wataalamu wa vita walishindwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo size ya jaribu unalopitia, size ya upinzani unaokutana nao sio shida. Yaani usiangalie udogo wako, usiangalie size yako, usiangalie maneno ya watu wanaokutamkia. Angalia neno la Mungu linasema nini. Unapolipokea lile, unalilaje? Unapotafakari, maana unalipa mazingira ya kuwa digested. Unapoliwaza, unalitafakari. Kutafakari maana ni kuwaza. Unapowaza linazidi kufunguka, linazidi kufunguka, linazidi kufunguka. Zile nutrients zinazidi kutoka ndani ya neno, zinaimarisha roho yako, zinakuimarisha kwa jinsi ya ndani. Unaimarika, unaimarika mpaka inafika mahali ambapo ndani yako una uhakika kwamba una uhakika kwamba una uhakika kwamba hapa lazima nishinde. Hili jaribu lazima nipite, hili upinzani kwangu ni mdogo, huu ushindani kwangu sio kitu. Unapoingia kazini unapata ushindi. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda yaliyoandikwa humo, amba ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen.
Kwa kufanikiwa na kustawi ni matokeo ya kusikia neno la Mungu, kulitafakari na kutenda. Lazima usikie, lazima ulile. Maki nini? Unaposoma kwa kutafakari, maki unakula lile neno, unakula lile neno kwa jinsi ya ndani. Inafika mahali mtu wako wa ndani anasikia uchungu kama vile, maki nini? Kuna nguvu inakupush. Ndio maana hata watu wakikuzuia, lazima utafanya. Daudi alikatishwa tamaa, wakina Eliabu walimwambia hautaweza, wakamsema. Sauli mwenyewe akamwambia, kijana wewe haumwezi yule, sisi jeshi zima tumeshindwa. Akakata kwa sababu ndani yake tayari anasikia uchungu wa kuzaa kitu kipya, anasikia uchungu wa kupata ushindi, anasikia uchungu wa kumwangusha Goliath, anasikia uchungu wa kuletea sifa na heshima taifa la Israeli. Ndani yake ni sababu tayari ameshatafakari neno la Mungu, amemtafakari Mungu katika ukuu wake, na kuna kitu kipya kimeumbika ndani yake. Unaposoma andiko unaliwaza, unaliwaza. Hata kama ni andiko moja unawaza, ukiwaza kuna kitu unapata. Ukipata kitu kuna kitu kinaumbika ndani, kinaumbika ndani. Inafika mahali upinzani unaona kama vile katoto kadogo. Upinzani ule unaokuja kwako unauangalia, unaudharau. Watu wa nje wanasema ah, huyu jamaa atavuka. Wewe ndani yako una uhakika, una uhakika. Goliath anatazama ka Daudi anakacheki. Akatazama hata kwenye goti akafiki.
Kadogo kako huku. Sasa kama nikinywa mgusi na kakanyaga tu kama vile anavyokanyaga sisimizi. Ila Daudi kwa sababu anajua kinachoshinda ni neno, sio mimi. Mimi ni kibebeo napeleka neno. Lakini neno itategemea na imani ya kwangu iliyomo ndani. Ila hiyo imani haiji hivi hivi, inakuja ninapotafakari na kutafakari, inazaliwa ndani. Ikizaliwa ndani, ninapoenda kwenye hali fulani, napoenda kwenye upinzani fulani, napoenda kwenye mazingira fulani, napoenda katikati ya watu ambao wananipinga, napoenda mahali ambapo adui amesimama na ameweka vizuizi vya kwake, nikiingia na neno la Mungu ambalo nimelitafakari ndani yangu, ushindi ni lazima. Goliath lazima aangushwe, lazima akatwe kichwa na matokeo yanapatikana. Ukiombea mlima huu ng'oka, utupe baharini, usione shaka moyoni, ila uamini uyasemayo yatatukia na atakuwa yako. Daudi alichokifanya, aliamini, akamface Goliath. Alafu akaongea direct kwake, hakuongea kwa Wafilisti. Aliongea moja kwa moja kwenye uso wa Goliath. Akaambia wewe leo hii. Akaongea neno moja kwa moja kwa Goliath. Na akaongea yale alikuwa anayataka. Nishawahi kuambiaga hivi, Mungu alivyotudesign, alimdesign mtu kwa namna ambavyo anaongea anayoyataka, sio anaongea alionayo. Mungu alivyomdesign mtu, alimdesign mtu kwa namna ambavyo anaongea anayoyataka, haongei alionayo. Kwa ukiongea kitu Mungu anajua ndicho unachotaka. Haangalii kwamba ndicho ulichonacho, anaangalia ndicho unachotaka. Kwa anakupa kile ambacho umekiongea. Ndio maana Isaya anatuambia kwamba Mungu na kwamba anatimiza mashauri ya jumbe yake na kuyathibitisha maneno ya watumishi wake. Ndio maana kwenye ile Mhubiri 5 mstari wa 6 anasema kwamba usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, bali wala useme mbele ya malaika kwamba umepitiwa. Kwa nini Mungu akasikia kinywa chako na kuharibu kazi ya mikono yako? Kwa nini anaharibu kazi ya mikono yako? Kwa sababu anajua ukitamka kitu anajua ndicho unachotaka, sicho ulicho nacho. Ndio maana akasema kwamba tumbo la mtu litajaa matunda ya kinywa chake na atashiba mazao ya midomo yake. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wanaopenda watakula matunda yake. Kwa ukiongea kitu Mungu anajua ndicho unachotaka, sicho ulicho nacho. Alivyomdesign mtu, alimdesign mtu aongee anachokihitaji, sio aongee alicho nacho. Ndio maana wana wa Israeli walivyotaka kwenda nchi ya ahadi, wakaona wale majitu waliposema ni majitu hatuwezi kwenda, Mungu akasema hamna shida, ndicho mnachotaka. Wote waliosema hawataenda hawataenda, waliosema wataenda wataenda. Kwa waliosema wataenda ndio walioingia, waliosema hawataenda mtafia hapa. Kwa nini? Sababu mnaongea mnachokihitaji, sicho mlicho nacho. Kwa kuna namna Daudi akamface Goliath, akaongea yale anayoyataka na Mungu akatimiza yale anayoyataka. Neno likathibitisha yale anayo, sababu unapotamka Mungu anajua hiki ndicho unachokihitaji. Ndio maana akasema kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Kwa sababu anajua ukisema mimi ni dhaifu afu wewe ni dhaifu, usema mimi ni dhaifu, anasema ndicho unachotaka, unaitwa udhaifu. Ila mimi wewe dhaifu, kama unataka ushujaa sema mimi ni shujaa. Kwa chochote kile kinachosimama katikati ya neno la Mungu na wewe kuja kukuangamiza. Hakuna mbadala wa neno. Ni either usome kwenye neno la Mungu kwenye neno la kitu kingine. Ila kwenye maisha mnaga katikati. Kwenye kila kitu ni either neno la Mungu ndio itakuwa inakupa taarifa au kitu kingine. Kwa utachagua unasoma kwenye neno lipi? La Mungu au la mazingira au la taarifa tunazozisikia. Lakini kusoma kwenye neno la Mungu ushindi ni lazima. Neno la Mungu lolote linaloachiliwa kwenye moyo wa mtu, adui huwa anatafuta nafasi ya kwenda kulitoa. Usoma ile mfano wa mpanzi, anasema ile mbegu ilipoanguka, alikuwa anatafuta ile mbegu, akasema huja adui akaliotoa. Anasema na kwa sababu ya lile neno inakuja udhia na masumbufu. Hauji udhia na masumbufu hayaji kwa sababu ya wewe, hayaji kwa sababu ya vitu fulani, yanakuja kwa sababu ya lile neno ambalo liko ndani yako. Ndio maana unashangaa mtu ambaye hana neno mbona hapati udhia? Ni kwa sababu yanakuja, udhia unakuja kwa ajili ya ile neno.